Yes, uhali gani ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa channel ya Kajenjere Media popote pale ulipo, I hope uko poa na enjoy life na mambo yako yanakwenda super super, na hiyo ndio dua yetu njema kuhakikisha kila mmoja wetu afya na uzima yanakwenda sawa bin sawia, ili uweze kuendelea na harakati zako za kutafuta riziki za kila siku. Ni kwamba uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification. Na hapa namaanisha once tunapoweka zile trending news, info, all update stories zote za town, basi wewe hapo unakuwa wa kwanza, wa pili na watatu, wa mwisho anakuwa ni mtu mwingine. Sasa tuna jump moja kwa moja katika kipindi chetu cha Screenshot, kipindi ambacho huwa kinaangazia masuala mbalimbali ya macelebrity, mastaa wetu, watu mashuhuri. And guess what? Leo tupo na finally ya Ali Kiba pamoja na Bien. Guys, siku kadhaa wali tweet kupitia mitandao yao ya kijamii. Kwanza alianza Ali Kiba na baadaye akafuata Bien kutoka nchini Kenya kwamba kuna ujio wa kolabu hiyo. Mimi binafsi nilikuwa najua shughuli itakuwa pevu kweli kweli, kwa sababu tumeshawahi kuona hiyo kolabu before. Bien akiwa bado na kundi lake na Ali Kiba akatoa wimbo akashirikisha kundi lake, na of course ilikuwa ni moja ya wimbo mkali sana. Sasa watu wengi tukasubiri kwa hamu hii collab ambayo sasa inamkutanisha Bien akiwa solo artist na Ali Kiba. Nini kitakachotokea watu wakikamuana hapa? Maana kule kwenye kundi huyu ataimba, huyu ataimba, huyu. Sasa hapa wawili, two man. Guys, Ali Kiba, he's the one of most talented. He's the one of most talented. Ni moja ya wasanii ambao wamebarikiwa vipaji vya hali ya juu. Ni moja ya wasanii ambao Mwenyezi Mungu amewashushia vipaji vya kipekee. Ukimsikiliza Ali Kiba katika wimbo huu unaelewa kabisa kwamba huyu jamaa Mungu amembless. Unajua kuna watu wanafanikiwa katika sanaa kwa jitihada zao, bidii, lakini kuna watu Mungu amewabless hata wakikaa miaka 100 akirudi akifanya anafanya kweli kweli. Na Bien amefunikwa kwenye ngoma, funikwa vibaya sana. Yaani Bien kafunikwa, kagaragazwa. Yaani Ali Kiba amemchukua Bien akamtia kwenye kiroba, akamtia kamba, akamkamata tia huko kwenye vinani, rusha huko kwenye mto Rufiji, sijui mto gani, anafurukuta tu mwenyewe, maji anampapatika. Oya, sio mchezo. Shughuli aliyoifanya Ali Kiba, kuna maeneo ni kama alikuwa anapanda ile key ya kupanda na kushuka. Ali Kiba ni master, master. He is master. Yaani Kiba amezaliwa kuufanya muziki, no doubt. Yaani hilo sina hata ubishi na mtu yoyote akija akakubishia kwamba Ali Kiba sio mwanamuziki mzuri, mchape mawe. Ni moja ya wasanii ambao Tanzania imebarikiwa sana kuwa na aina ya wasanii kama hawa. Kwanza ame maintain kwa muda mrefu. That's number one. Number two, anaweza akajikalia akatoa nyimbo mkawa mnazichukulia poa, lakini akitoa jiwe mna appreciate. Hapa katikati of course ametoa nyimbo hazijafanya vizuri sana, ubuyu na nini, ilikuwa kawaida, lakini sio mbaya bado, sio kwamba imefanya vibaya, lakini ilikuwa haifanyi vizuri compare na nyimbo za kina Diamond, kina Harmonize, kina Marioo na wengine. Sasa kuna kitu binafsi nimekiona kwa Ali Kiba ambacho apart from kwamba yeye amebarikiwa kipaji, apart from kwamba anaweza kakaa kimya akaja akafanya wimbo ukahit na ukafanya vizuri, binafsi kuna kitu bado kimepungua kwa Ali Kiba. Binafsi kama Mr. Pimbi, bado kuna deni kubwa kwa Ali Kiba. Na kwa kusema hilo, nataka nikusomee ujumbe ambao ni mdau tu amecomment kwa Ali Kiba na namna ambavyo Ali Kiba alivyomjibu. Huyu mdau anaitwa Abdalaia.
Yes, Abdallah, somebody Abdallah. Jamaa amesema Kiranja Kiba, na wewe lipa wachekeshaji, ma content creator na blogs za umbea wa kuposti kama wenzako. Sio, umenielewa hapo? Ni mdau tu anamwambia Ali Kiba kwamba na wewe walipe ma comedian, content creator, blog za udaku na macomedian wa kuposti kama wenzako wanavyokuposti. Huyu ni mdau. Ali Kiba amesema never, wewe niletee bills. Guys, hapa ndio mahali ambapo binafsi nataka kuzungumza na Ali Kiba. Nataka kuzungumza na management ya Ali Kiba. Nataka kuzungumza na mashabiki wa Ali Kiba ambao ni mashabiki maandazi. Modern music. Hapa nataka nimwambie Ali Kiba, hatuko zama za Cinderella. Hatuko zama za Yakarimu. Hatuko zama za usinitengee, usinicheke, usinicheke kama napenda kula. Hatuko katika zama hizo. Zama ambazo mtu alikuwa anategemea kipaji pekee. Yaani unatoa wimbo, wimbo unakwenda unafanya vizuri tu kwa kipaji chako tu. Hivi guys, na hasa nazungumza sana na mashabiki wa Ali Kiba kwa sababu nyinyi ndio ambao mnamfanya sometimes Ali Kiba anafanya haya anayoyafanya sometimes, kwa sababu nyinyi mashabiki mnampotosha. Imagine mtu kama Burna Boy, maki hapa tunazungumzia African Giant. Burna Boy, Wizkid, Rema, Davido, Asake, 5 wasanii watano ambao wanafanya vizuri katika soko la dunia, soko la Afrika, soko la dunia. Wanaenda England wanajaza, wanaenda USA wanajaza, wanaenda katika kumbi ambazo Drake anapiga show, wanaenda katika kumbi ambazo Nicki Minaj, Lil Wayne wanapiga show na wao wanajaza na sold out. Guys, kama Asake, Burna Boy, Wizkid, Davido wanawalipa watu wa blogs, wanawalipa watu macomedian, wanawalipa hizi hawa content creator kama wakina Wizkid, kina Burna Boy, wakina Rema, wakina Asake, wanawalipa hawa watu. Who are you? Yani who are you kusema kwamba wewe huwezi kuwalipa mablogs, mabloga, huwezi kuwalipa macomedian, huwezi kuwalipa content creator? Who are you? Muziki umebadilika. Muziki umebadilika. Hawa watu wana fan base kubwa. Hii fan base kubwa waliokuwa nayo hawa watu inakusaidia wewe msanii muziki wako kufika mbali zaidi. Kwani tunaposema promotion tunamaanisha nini? Ni sawa na mtu akwambie, unajua miaka ya nyuma ilikuwa mtu lazima asambaze nyimbo yake katika vituo vya TV na radio. Hata sasa hivi, ingawa sio kwa kasi kubwa kwa miaka hii ya karibuni, lakini zamani kimbilio pekee ilikuwa ni radio and TV. Yaani msanii anasambaza nyimbo zake radio and TV. Kama huwezi kuwalipa mabloga, kama huwezi kuwalipa content creator na macomedian ili mziki wako ufike mbali na usogee, uliwezaje kulipa hizo TV and radios? Na kwa nini ulilipa TV and radios? Kwa sababu hizi TV and radio zina power, zinasikilizika mahali ambapo wewe huwezi kufika. TV na radio zinafika mahali ambapo wewe msanii wimbo wako hauwezi kufika. Morogoro vijijini huko Matombo, sijui Iringa vijijini, radio inasikika, TV itafika. Na ndio maana mlikuwa mnapeleka kazi zenu katika radio and TV. Nowadays mambo yamebadilika. Radio and TV havina power. Power iko kwa hawa bloggers, power iko kwa hawa comedian, power iko kwa hawa content creator. Wana a lot of followers. That means unapowalipa wewe Wakufanyie kazi yako, wakufanyie challenge, wapost kazi yako, that means wewe unafanya promotion ambayo pia ulikuwa unaifanya zama hizo katika radio and TV. Imenishangaza kuona msanii kama Alikiba anakuja na anaona kwamba kuwalipa mabloga, kuwalipa comedian, kulipa content creator ni kama haifai, haistahili au sio promotion. We nani? Who are you? Mtu kama Nicki Minaj, mtu kama Jay-Z, mtu kama Drake na wasanii wengine wakubwa duniani, barani dunia, I mean, dunia nzima, bara la Ulaya, wasanii wote wanawalipa hawa content creator, wanalipa hizi blog, wanalipa hawa macomedian wawafanyie challenge, nyimbo ziondoke ziende. Wewe unasema huwezi, and that's why unaona Alikiba anaweza akakaa mwaka mzima hana show ya nje. Nikisema nje, outside of East Africa, mwaka mzima. Sasa kwa mtu asiokuwa na akili atasema mara kawaida, kawaida msanii kuto kufanya show za kimataifa, unasema kawaida. Guys, huyu Alikiba ambaye anakataa kuwalipa content creator, blog, watu wa blogger na wengine, huyu huyu Alikiba ndo Alikiba ambaye anazidiwa subscribers mpaka na Jay Melody. Ndo Alikiba ambaye anazidiwa subscribers mpaka na Marioo. Ndo Alikiba ambaye hata Zuchu, D-Voice wanamzidi namba. Guys, nendeni kwenye namba za Alikiba zime drop. Kuna watu watasema, "Oh, Alikiba he is the best," si nini, watakushadadia. Kwani hao wanaokushadadia mbona hawaongezi namba zako kwenye digital platform? Hao wanaomshadadia Alikiba na kumvimbisha kichwa, mbona hawaendi YouTube wakampa namba Alikiba? So utagundua hata mashabiki wa Alikiba ni wanafiki, ni wanafiki. Kama sio wanafiki, nendeni mkampe namba, zisogee namba kwa mtu kama Marioo, namba zake zisogee kwa mtu kama Diamond Platnumz, Zuchu, Harmonize na wengine. Namba za Alikiba sasa hivi zimedrop. Hivi niwaulizeni swali, swali tu jepesi, ni kwa nini Diamond ikimchukua masaa 24 amepata views 300,000 inakuwa ni story mjini? Ni kwa nini? Nielewe hapo. Ni kwa nini Diamond akipata views masaa 24 akapata views 300,000 inakuwa ni story kila sehemu, hey, hey, 300,000, 300,000? Why Alikiba akigonga 300,000 inakuwa sio story? Si mmenielewa? Si mmenielewa? Si mnajua kwa nini? Down, down, down. Down, down, down. Down. Down kabisa. Total down. Alikiba sasa hivi ni kama ametoka kwenye soko la ushindani. Ametoka kwenye soko la ushindani. Kuna watu huwa wanakuja, mimi najaribu kuangalia ubongo wao unatafakari kweli kweli. Mtu anakuja anakuambia nitajie top 3 ya Bongo wasanii wanaofanya vizuri. Mtu anakuja anakutajia eti Alikiba, si Diamond, si Harmonize. How? Alikiba how? Kwani guys, kufanya vizuri ni aje? Ni wewe kwa sababu ulishawahi kuwa giant au kwa sababu ya numbers na current performance? Kufanya vizuri ni nini? Namba za Alikiba hazisogei hata kwa Jay Melody. How come unasema yupo kwenye top 3? Namba za Alikiba hazisogei hata kwa Marioo. How come unasema he is top 3? Namba za Alikiba hazisogei kwa Harmonize. How come unasema ni top 3? Hazisogei kwa Rayvanny. How come unasema ni top 3? He is not top 3. He was top 3. Alikuwa top 3 Alikiba.
Lakini kwa sasa ukizungumzia number and everything, Alikiba huwezi kumrate kwenye top 3, huwezi. Number don't lie. Na namba haziongopi. Namba za Alikiba ni sawa. Unajua mambo mengine ni ya kipuzi sana. Ni sawa na mtu aje akwambie sasa hivi mchezaji bora Ronaldo, Messi, eti kwa sababu walifanya vizuri. Kwa nini Ballon d'Or hajachukua Messi? Kwa nini Ballon d'Or hajachukua Ronaldo? Kwa nini mchezaji bora hajachukua Messi? Kwa nini mchezaji bora hajachukua Ronaldo? Why? Ni magiant walifanya vizuri na haimaanishi kwamba hawafanyi vizuri, lakini currently kuna wanaofanya vizuri kuliko wao. Sasa when you are talking about Alikiba, alikuwa msanii mkubwa na anafanya vizuri na alikuwa na deserve top 3. Lakini nowadays Alikiba kwangu mimi hastahili hata kuwa top 5. Mimi nasema Mr. Pimbi, Alikiba hastahili hata kuwa top 5. Kama unabisha, jamani, nileteeni namba za Alikiba, namaanisha views za nyimbo zake za hivi karibuni. Nileteeni namba za digital platform za Alikiba, nileteeni. Nileteeni subscribers wa Alikiba, nileteeni. Angalieni idadi ya show za Alikiba, nileteeni. Compare na hawa wasanii wengine. Alafu niambie how unamwekaje top 3, unamwekaje top 5 ikiwa kuna vijana kama 6, 7, 8 wanamzidi kila kitu. Naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Subscribe, like and share video zetu, tukometisha sana. Nyuma ya kamera yupo Kidos Pro, amehakikisha tunapata picha nzuri na sauti nzuri. Mimi nikutakia siku njema.